Arusha. Kanyaga gia kanyaga, kanyaga gia kanyaga, twende zetu Arusha.
Ina maana gani?
Sasa wewe tumeshamaliza shughuli yote imeshaisha. Kilichobakia ni kamkia kadogo, tena kamkia kenyewe ni vile vinyoanyoa vile vya mwisho. Tunakwenda zetu pale Arusha kwa ajili ya kwenda kuchukua kombe letu, maana tunachukua lile kombe letu la FA Azam Federation. Hasioni wa kuizuia Yanga kukusanya vikombe hivi abadani asulani. Nani angalia kikosi leo kilichoshughulika hapo uwanjani. Benjamin William Mkapa kumaliza mchezo wa mwisho kwenye ligi kuu NBC. Tumecheza na hawa Mtibwa Sukari, Mtumbwa Shukari, you know. Dennis Nkane kaweka ndani, chomeka ndani kule, watu wanabaki ha he hi ho hu.
Bana
Sisi ndio Yanga Afrika mzee. Tumejipanga kisawasawa msimu huu kukusanya vikombe vyetu. Tumemaliza ligi ya NBC bila kupoteza pointi 3 katika mchezo, yani bila kufungwa kwa Kiswahili kilichozoeleka. Sisi ndio Yanga, sisi ndio tuna raha kuliko shabiki wa timu ya aina yoyote hapa duniani. I think you understand what I'm talking about. We are champion, we don't need any disturbance because I'm a champion. You know what I'm saying? Today, I'm very happy, and the next time I'll be happy. Because when you think about the bus, that the bus at the kubebaring the makombezi of Yangas. We kolo is kuumia is kutetemeka because Yanga ndo huwa tunatetema, wao wenzetu wanatetemeka.
Kigelegele.
Lile basi wanaanza maneno ngwe eti wameazima ngwe. Hata kama tumeazima pwete ya pwete, tumeazima sawa, tumekodi sawa, ila cha kubebea tulikuwa nacho. Haya, ukiona sisi tunafaidi nayo, haya ndio haya. Yani wao kwa akili yao wao waliazima, hao viongozi wako wao waliazime haya. Haya, mnapakia nini? Mnapakia nini? Mnatembeza nini kwa raia? FA hujabeba, ligi kuu hujabeba, ngao ya jamii nimekutusua, nimekubutua, nimekubonda, alafu unachukua haya, unaenda kutembeza nini? Yani hapo tu eti kombe baya, kombe baya, hata kama lingekuwa ni kama jalo, sisi ndio la kwetu hilo.
Hata lingekuwa
Hata kama lingekuwa kama jalo, sisi ndio la kwetu, tumebeba. We are champion, we are going to the kimataifa and we are going to play the klabu bingwa Afrika.
mnavimba. Bana Kigelegele, mara mwisho wakati tunazungumza kombe la watani zenu ambao walikuwa wamesalia ni la George Mpole na Fiston Mayele. Wamechukua.
Kweli kila mtu alichowekeza katika msimu huo. Kwa hiyo yani wao kwa akili zao zote na makelele yote yale kutuonyesha timu namba za uongo uongo, eti klabu bora duniani, sijui klabu bora duniani, sijui Afrika na Simba imo sijui nafasi ya ngapi, imeipita hadi Mamelodi the Sundowns, imepita hadi TP Mazembe. Leo hii mna kweli yani sasa hivi kweli imagine yeye mwenye timu yake kaishaisusa, yani kaishaizila, ameizila, amehamia kwa Geita Gold.
Nani?
Sasa si yeye Simbrisi, yeye Kolo, yeye Simba kahama kwenye timu yake, sasa hivi ameenda kwa Geita Gold. Kwa hiyo George Mpole wafuasi wake ndio hao, na kizuri kula na nduguyo. Sisi tumeshabeba tulichokuwa tunakitaka, tunachukua makombe yote matatu. I think you understand what I'm talking. Tunabeba na niwadokeze tu kwamba lile gari lile jimu lililokuwa linatoa roho, natoa na roho mikono kwa basi aliloleta JCM, hey! Natoa na roho makolo kwa basi aliloleta JCM, basi ni la kwetu, limeletwa kwa machampioni, libebe makombe tumelileta, basi letu zuri, tubebe makombe yetu sisi, oh, mnatoa na roho makolo kwa basi aliloleta JCM, natoa na roho makolo kwa basi aliloleta JCM. Tena kwa makusudi tukapita airport, tukapita kwa Mfugale, tukatelemsha mpaka Msimbazi Road. Makolo roho juju, oh, natoa na roho makolo kwa basi aloleta JCM, natoa na roho makolo kwa basi aloleta JCM. Ayu iyu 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 iyu.
Moja. Ha.
Bana Kigelegele.
Yes.
Kilichobakia ni Arusha dhidi ya Coastal Union. Mnaendaje?
Tunaendaje? Mabingwa mpo? Tupo. Tunaendaje? Tuende kwa miguu ni sisi, tuende kwa ndege ni sisi, tuende kwa ungo trans ni sisi. You know, yani hatupangiwi. Kikubwa kwenda kumsilimisha Coastal Union. Mara ya mwisho nakutana naye nimemdukiza goli hizi. Nimemkalisha goli 3-0. You know what I'm saying? From here at the Benjamin William Mkapa. And we are from Dar es Salaam, Tanzania. We are going Arusha in order kwa kubeba kombe letu la FA. Usiniambie unaendaje. Sisi tunakwenda tutakavyoamua kwenda. Yanga ni taasisi kubwa. Yanga ina mashabiki wengi. Kila mmoja ataangalia anaendaje. Mwenye kwenda na gari, mwenye kwenda na baskeli, mwenye kwenda na ungo transi. Nao ni usafiri japo hutumii mafuta. You know what I'm saying? Champion, I'm speaking, I'm talking. Ask your question.
Kocha wa makombe ametua mitaa ya Msimbazi.
Mtani wa mimi kataba. Walituletea makocha wangapi? Mara wakati anakuja yule aliyeondoka Pablo walituambia tena, hadi kumbukumbu ninazo kwenye magazeti yaliandika Simba vilio sasa basi. Mawe matokeo yake tukaanza kuona tu maigizo uwanjani, mara kapiga viti, mara sijui nini, mara karuka sarakasi, mara barakoa badala ivaliwe barakoa inavaliwa huko. Alafu leo hii uje tuambie, angalia kocha wa makombe Profesa Nabi. Yeah? Unapoizungumzia ubingwa wa Yanga, Profesa Nabi ilikuwa na nafasi kubwa sana. Angalia kikosi cha mfano kikosi kilichocheza leo. Ukiangalia wale vijana kwa haraka haraka, Mtibwa Sugar Kaishi Uga walikuwa wanachukulia kwamba hapa sijui nini tutapata sare au tunamchukua Yanga. Wao mfunge Yanga, ina maana wewe pepo uitaki. Yaani uifunge Yanga ina maana wewe pepo. Mimi mwenyewe ninavyojua mpira ninavyocheza vizuri sana yani. Lakini kwa Yanga hii siwezi kuingia hata kidogo. Alafu wewe unakuja eti naenda kushindana Yanga, naenda kuchukua point.